Saa 7 ili ni kuarifu zaidi. Mimi ni Ali Manzu. Familia moja katika kijiji cha Noonkopir huko Kitengela katika kaunti ya Kajiado inaiomba serikali kuisaidia kuupata mwili wa jamaa wao aliyesombwa na mafuriko mwishoni mwa wiki jana. Familia hiyo inasema juhudi zao kutafuta mwili wa Robert Kibe Njuguna mwenye umri wa miaka 36 zimekwama na matumaini yameanza kufifia. Kwa mujibu wa kakake Martin Ngugi, Kibe alikuwa akirejea nyumbani kutoka kazini kabla ya kusombwa na maji, huku akielezea kuwa watu walishuhudia bila kumsaidia. Mafuriko hayo yalisababishwa na mvua kubwa iliyonyesha Ijumaa katika baadhi ya maeneo kaunti hiyo na kusababisha mito ya msimu kufurika. Tukio hilo linajiri wiki hapa chini ya wiki moja baada ya mwanamke mwingine wa makamo kufariki dunia baada ya kusombwa na mafuriko katika kijiji cha Wama.
Maji hapa ilijaa, sijui ilitoka wapi, sijui ni Gogo ama ni wapi, ikafurika hapa. Mzee hapa kavuka mto, maji kamzindia. Tukienda kumshika ri kwa maji ateleza.
Tunavukanga tu, lakini tunavukanga na shida. Mkokoteni yake ikaingia ndani ya maji, kujaribu kuishika kasraida kaingia. Kajaribu kumtafuta, lakini hatukumpata.
Kama hii takataka ingekuwa imetolewa hapa, mwenzetu angekuwa amechukuliwa. Kitu ya kwanza watu waondolee takataka. Saa ingine tunaona wanaleta wasungu hapa. Sasa wasungu wanakuja hapa, takataka iondolewe. Sasa tunashindwa, hii ni shida gani tunakaa?
Tuko na uchungu sana kwa sababu sasa hii kina mama ndo wanatoa maji na mandoo. Na hii kitu haistahili kabisa kwa sababu tuko na serikali ya kaunti ya Kajiado ambayo iko na kila kitu, iko na uwezo, iko na viongozi. Kwa nini wanakaa kwa maofisi? Wasitoke wakuja watusaidie kutafuta mwili ya mmoja wetu.